Hujambo na ni furaha yetu kuwa nawe katika matangazo haya. Karibu sasa katika dakika hizi zisizopungua 60 za taarifa ya habari, tukikutangazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana na Flora Mwano, lakini pia utatutembelea katika ukurasa wetu wa Facebook katika TBC Habari kutumia maoni yako au kuuliza chochote katika yale ambayo utatazama na kusikia katika matangazo haya. Tafadhali karibu. Na tuanze taarifa hii ya habari kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo benki ya Exim ya China imetoa mkopo wenye masharti nafuu wa dola za Marekani bilioni 7.6 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 16 za Kitanzania kugharamia ujenzi wa mradi wa reli ya kati.
Akipokea taarifa ya kukabidhiwa fedha hizo mjini Dodoma, Rais Dr. John Magufuli amesema kutekelezwa kwa mradi huo kutasaidia kuinua uchumi wa taifa na nchi jirani zisizopakana na bahari. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Ikulu ndogo ya Dodoma ambapo Rais Dr. John Magufuli anapokea ugeni ukiongozwa na Rais wa Benki ya Exim ya China Bwana Liu Liang, ambaye anaeleza azma ya benki hiyo kuikopesha Tanzania mkopo wa dola za Marekani bilioni 7.6 sawa na shilingi trilioni 16 za Kitanzania. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, Rais Dr. Magufuli amesema fedha hizo zitakuza fursa ya uchumi kwa kuwa zitafanikisha ujenzi wa kilomita 2190 za reli ya kati kwa kiwango cha kisasa kwa kushirikiana kitaalam na wataalam kutoka China.
Ujenzi wa reli hii pia utasaidia kusave zile landlocked countries za Rwanda, Burundi, DRC, Uganda na kadhalika katika kupitisha mali zao. Kwa hiyo kukubali kwao, kwa sababu hiyo nayo ilikuwa ni kitu kikubwa. Hii inaonyesha kwamba Tanzania na movement yetu ya kwenda haraka haraka inakubalika kimataifa. Na wenzetu hawa wa China wana mapesa mengi, hata Marekani wanawakopesha wao. Kwa hiyo hawa ni matajiri, wana hela, lakini kule kuaminika kwamba tunakopeshwa katika soft loan, interest yake ni ndogo, huku kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo mizigo mingi tutakuwa tunaisafirisha, tutadevelop reli yetu na bandari zetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango amesema fedha hizo zitakazotolewa kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati zitasaidia kukua kwa uchumi.
Huu ndio utakaotuwezesha tufikie lengo letu la dira ya taifa ya kuwa nchi ya viwanda itakapofika mwaka 2025. Na tunataka tufanye hivi ndani ya kipindi hiki cha kwanza cha Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili kweli tuwe nchi ya viwanda.
Rais huyo wa benki ya Exim ya China pia amempongeza Rais Dr. Magufuli na serikali yake kwa dhamira ya dhati ya kuiletea nchi maendeleo ikiwemo kuharakisha ujenzi wa reli ya kati, na ameahidi kuwa benki yake itatoa ushirikiano kwa karibu katika kufanikisha mradi huo na miradi mingine ya maendeleo. Mradi wa ujenzi wa reli ya kati utahusisha ujenzi wa reli kwa kiwango cha kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam, Tabora, Isaka hadi Mwanza, Tabora, Mpanda hadi Kalemela, Tabora, Uvinza hadi Kigoma na Isaka Keza mpaka Msongati. Khalid Gangana, TBC.